Ya mwisho ndio nimalize niseme, nimeona Ruto ati anatoa msamaha ati kwa Gen Z in a very casual manner. We are talking about loss of life. How do you issue an apology about the loss of life in such a casual manner? If William Ruto, you are serious about making an apology to the people who are abducted and those who are killed. Wapi ile kijana? Bile alienda. Tunataka wewe William Ruto uite hiyo wazazi pale mkiwa na hiyo mtu yako ya mkono, kwa sababu ndio ulitumia kuua hii watoto. Then you talk to the parents and don't talk about if. There is nothing like if. People died. People were abducted. There is nothing like if. It happened. Na vile nimeona Raila amekuambia, na kwa sababu vile Raila amekuambia utafanya, because William Ruto kwa siasa yake yote anategemea huyu Raila. Sasa kile kitu Raila atamwambia atafanya. Huyu kijana tunataka William Ruto, mama ya huyu kijana anaitwa Wairimu na baba yake, and all the others who were abducted and those who were killed, you call them, you give an apology to them, then you discuss compensation with the parents. Si ndio? Si ndio? Kama unataka kuwapatia fidia, si utaongea na wenye waliumia? Don't just talk casually. This is human life. So huyu kijana na wengine uite watu wao wote na wale walikufa waongeleshe, sawa bili. And we want to add also, ukishamaliza na Gen Z, I have been asked by the people to tell you also to remember wale watoto ambayo walichomwa pale Kiambaa, wazazi wao pia uwaite, si ndio? Uwaombe msamaha, alafu muongee mambo ya fidia, si ndio? Because that's the way things are done in a civilized society. Kwa hivyo mimi niseme mtikamake, mambo yetu yote imesimama. Nimeona barabara ni mbaya, stima hakuna nini, msijali, tutatengeneza hiyo maneno. Lakini hiyo maneno hawezekani hii mtu akiwa kwa kiti, si ndio? Kwa hivyo agenda namba 1 yafanye nini sasa? Asiseme ati hatuna agenda. Tuko na agenda mingi sana. Tuko na agenda ya kufufua uchumi, tuko na agenda ya kumaliza barabara za Uhuru Kenyatta, tuko na agenda ya kuweka stima, tuko na agenda ya kuleta madawa hospitalini, tuko na agenda ya kudignify payslip. Lakini hiyo maneno yote hawezekani kama William Ruto ndio rais wa Kenya. Kwa hivyo agenda number 1 ndio maneno hii ingine yote iwezekane, lazima kwanza afanye nini? Kwa hivyo mimi nimesema asanti, nĩ mũĩ twakire mahĩtia ma gũthiĩ ũhiki na ngari ene. Thĩtiguo? Twathire ũhiki na kĩ? Matwakinya rũĩ tũkĩrwo twĩke atĩa? Rĩu tũtiragĩthondekire ngari itũ. Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo atĩa? Rũri rwayo nĩ mũrĩũĩ? Nĩ hau? Nĩ hau? Hau nĩho mũrĩ. Koguo niĩ njuge mũtikamake, na nĩ kwega. No gũthĩnĩka hanini thikũ nini tu, na Mũgĩkũyũ augaga rĩrĩa nduma ĩkimanĩte kirĩ, gũkirie gwĩka atĩa? Hau nĩho tũrĩ, na mũtikamake, mwĩyũmĩrĩrie, na andũ arari mũcarie mũmbunge mwega. Nĩ mũgwĩka ũguo? Na mwanake ũgwĩtwo Karũngũ wa Thang'wa ũyũ nĩ njamba ya rũrĩrĩ. Mwanake ũyũ aheirwo milioni 20 endie rũrĩrĩ akĩrega. He, inyuĩ nĩ mũngĩahotire kũũmĩrĩria 20 milioni? Nĩ mũkũmũrora wega, mũmũrore wega, mũmũteithie na mũmũnyitĩrĩre, na maũndũ macio mothe mwakĩaria nĩ mega, na twĩ hamwe mũno, na mũtikamake, mũthiĩ na mbere na gũtũhoera, na ithuĩ tũtiracoka na thutha na tũtiretigĩra, tondũ tũngĩtigĩra no muone thĩna, na tũtingĩtigĩra, na Ngai ũrĩa wĩ igũrũ ndangĩreka nyũmba ĩno itũ yone ũru.
Nyũmba ĩno itũ nĩ nyũmba ndathime. Koguo chairlady, mũthiĩ na mbere na gũtũhoera, mũthiĩ na mbere na gũtũririkana mahoya-inĩ, na watoto wetu wale mnatumiwa vibaya, tafadhali. Mimi najua mko na shida ya kazi. Mkipewa hiyo pesa hata nyinyi msime simu mutoroke. Sababu kukataa pesa najua ni ngumu. Mchukue pesa msime nini? Kwa sababu sasa iko haja gani uende pale uumie? Itakuwa ni mambo ambayo hawezekani. Koguo niĩ nĩndakena mũno na ndikwenda gũkĩria kuma hau, ngwenda kuga thank you very much. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ mũrĩũka gũcera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka? Mũgoka rĩ? Aya, tũheo kĩondo hau nĩgetha tũteithĩrĩrie.